The President, Excellency the Deputy President, former Prime Minister Raila Odinga, all protocols observed. I have 4 points and I'll do them in a very chap-chap manner. Number one, congratulations to the team that put this together. The BBI document, we've read it. I like the proposals that are there. We love the fact that devolution will be enhanced. We've done miracle work as governors across the country. Now with more money, we'll be able to help our people develop. The tax relief to young people to enable them to pick up so that they can create employment across our country. The World Development Fund. I'm very happy about the industrialization section and growing the economy, manufacturing, because we want to grow factories in every village in this country, because it's all about money at the end of the day. It's all about money. So as Maendeleo Chap Chap, we're very happy and we support this process of the BBI. Number two, I'd like to tell Kenyans that amendments of the constitutions are okay. There's a lot of propaganda going around. It's acceptable. Even the most powerful democracies such as the United States, you hear of them talking about the First Amendment, the right to freedom of expression. Second Amendment, the right to bear arms. Fifth Amendment, the right not to self-incriminate. They are called amendments because they were not part of the original constitution. Constitution making is a process. So it is about getting us together to be able to fix and improve on what we have for the sake of our people. Number three, lazima pia tusome funzo la historia. Mimi nilikuwa msemaji wa serikali mwaka 2005 wakati kulikuwa na ule mvutano wa chungwa na ndizi, na hapo ndio mambo yalianza kwenda mrama katika nchi yetu ya Kenya. There was a lot of polarization in our country. The winner takes it all process started at that time. Na nchi ilichemka, na mkisoma ile ripoti ya Justice Waki mtaona ya kwamba ile vurugu tumeipata mwaka 2008 ilianzia 2005. Kwa hivyo mimi naomba hivi kwa unyenyekevu ya kwamba sisi wote kama viongozi katika nchi yetu ndio tusichomane tena kule 2022. Tuangalie hii document, kama kuna vipengele vichache ambavyo vitaki tuunganishe, sisi wote tusimame pamoja tuweze kuwa na document ambao viongozi wote wanakubaliana nayo. Kwa sababu tukienda hivi mvutano, watu wameanza kula, wameanza kukataa, wengine wanakubali, tutaenda pale pale na hawa mabazuu yako sawa, si watoto wetu ndio wanaumia kule chini. Kwa hivyo tuangalie nchi ambayo inashikana. Na mwisho kabisa, nataka kuwagotea vijana na Wakenya wenzangu popote ulipo, nitakuwa kuwapatia rada kiasi. Unajua sisi tumechoka nchi ya mabezanga wachache wenye pesa nyingi na mamilioni ambao wamesota. Tunataka nchi ambayo watu wako na usawa. Nataka kushow birthday boy Unye na Rao ya kwamba na mabazu wengine wako hapo wote, ya kwamba sisi especially the young people in this country tunataka Kenya ambayo tunaendelea kuchochwa saa zote. Haswa tunataka Kenya iko fair, ndio kijana akiamka asubuhi anadondoka anajua atapata wera ama atapata doo, si kulala njaa kila wakati. Lakini msitupange na mastingo ya ukabila, kutupanga ati huyu ndio leader wa kabila hili, leader wa kabila hili, leader wa kabila hili. Mnatupanga na mastingo ya kabila. Mkifanya hivyo sisi tutakataa, mkipanga tutapangua, mkifunga tutafungua, kwa sababu sisi tunataka mambo fresh ndio tusonge mbele. Asante. God bless na God bless Kenya.
Your Excellency, President Uhuru Kenyatta, Deputy President.